Na Bwana. Maiki zingine zikae kimya ili tusipate mwangu. Pigie Bwana makofi, haleluya. Haya makofi hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa tena. Hebu msalimie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya maombi na maombezi. Haleluya. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Naamini kabisa Mungu atakwenda kuzungumza na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nipungie namna hii. Ile siku ya kweli geuke kae hivi, niangalie hivi. Kama unaandika, nataka nifundishe leo kitu ambacho kitakuwa faida kwako wewe ambao unanisikiliza hapa na wale ambao wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Na hili somo ninaita ni vita vya kiroho, spiritual warfare. Watu wanafundisha somo hili, wengine wanaita maombi ya vita, lakini nafikiri nataka niingie kwenye upana wake. Na ni muhimu ule atakayesikiliza, Mungu akusaidie uelewe. Ni kweli tunafanya maombezi kukuombea, lakini ifike mahali ambapo wewe mwenyewe unaweza kupambana na maombi ya vita au vita vya kiroho. Ni kitu ambacho ni endelevu, ni kitu ambacho kinaendelea. Ndio maana kwa mfano utasema sasa hivi unafanyia maombi, utaombewa, lakini vita viko pale pale, mashambulizi yako pale pale. Na kwa hiyo somo hili halitaisha leo, ni pale ambapo tena nitaendelea, lakini pale utakaposikiza leo itakusaidia. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, ulimwengu wa roho ni halisi. Kama unafikiria wachawi hawapo, wapo na wanafanya kazi, na shetani yupo kazini. Kwa hiyo lazima, na ndio shida kubwa ambayo inatesa kanisa sasa hivi, watoto wengi wa Mungu wanateseka. Kilichotokea sasa hivi tu kidogo hapa, kilichotokea sasa hivi ni vita vya kiroho. Yaani sasa hivi tu hapa ilikuwa ni vita ya kiroho. Lakini kwamba shetani kuna mambo anazuia. Sasa usipoelewa unaweza ukakasirikia watu. Kumbe shetani yuko wapi? Ni kazini. Anafanya kazi, wewe uelewi. Na ndicho ambacho, na shetani ni mjanja sana. Tunasema ni mtu wa hila, ila ni kitu ambacho kimefichika. Yaani ni hila. Kwa hiyo anafanya vitu, wewe yuko behind the scene. Yaani umuoni yeye, unaona tu mambo yanatokea, unaona tu matukio. Kwa hiyo nataka kwa siku ya leo nazungumza na wewe. Sitaki nikupe samaki, nataka nikupe ndoano uweze kuingia ziwani ukavue samaki wewe peke yako. Haleluya. Amen. Sema tena amina. Haleluya. Ukiwa hapa una shangwe, una shangwe kwa sababu tuko pamoja, lakini kuna wakati uko peke yako. Kuna matukio mawili yanashangazaga sana. Mnakuwa wengi kwenye harusi, mnakuwa wengi vigelegele, lakini baada ya muda unashangaa mnabaki wawili peke yenu. Kwenye msiba mnakuwa wengi, lakini baadaye unabaki wewe peke yako. Kwa hiyo kuna wakati unabaki peke yako. Ndio maombi haya nataka leo, vita vya kiroho. Nataka nifundishe watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye maisha ya kila siku kuna vita. Kwenye ndoa kuna vita. Maisha yenyewe ni vita. Unapambana na maisha utoke, ni vita. Kazini kuna vita. Hivyo ni vita vya asili unaviona. Lakini sasa leo utaingia, kuna vita vinavyopiganwa na maisha yako kila siku katika ulimwengu wa roho. Hauoni, lakini matokeo unaona kama kuna vita, lakini unaona tu mambo hayaendi, kumbe shetani yuko anapigana na wewe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita vya kiroho ni halisi kabisa, na shetani yupo na anafanya kazi kabisa. Haleluya tena. Haleluya tena. Sasa kwa nini maombi haya au kwa nini tufanye vita vya kiroho? Kwa nini? Sababu ulimwengu ni ulimwengu wa kiroho. Mambo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Jambo la kwanza tunapambana au moja, ili Tuombe maombi ya kupigana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu jambo la kwanza, shetani hataki watu waokoke, anazuia. Kuokoka sio rahisi. Kuokoka maana yake umemnyang'anya shetani mtu, kwa hiyo hawezi kubali, kwa hiyo atazuia watu wasiokoke. Kwa hiyo anawamiliki. Naomba nisikize vizuri, naomba hii somo nisikize. Shetani ndiyo mungu wa dunia hii, ukatae ukubali, ndiye mungu wa dunia hii, kwa sababu maandiko yanasema hivyo, na kuna watu wako chini ya utawala wake, anafanya kama anavyotaka, kwa hiyo anawamiliki. Kwa hiyo sio rahisi tu kusema wewe unamwambia shetani unataka watu wake kirahisi. Ndio maana kuokoka sio kitu kirahisi. Ni rahisi watu kwenda kanisani, ni rahisi watu kwenda mikutano, lakini kwenye kuokoka sasa kufanya yale maamuzi sahihi. Lakini tukijua vita hivi vya kiroho tunaweza tukapigana na Mungu akafanya kitu katika ulimwengu wa roho, tukashangaa watu wanaanza kuokoka, shetani anaachia watu. Na ndio kazi ambayo tumepewa kanisa, ndio kazi ambayo nimepewa kama mchungaji, kunyang'anya shetani watu aliowaweka mateka. Kwa hiyo ndio maana lazima tupigane hii vita, lazima tuombe, tumnyang'anye shetani wale watu waliowakamata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anawaambia wasiamini, wasiokoke. Ndio nikasema kitu cha ajabu sana. Akasema kwenye Ukristo kuna mtu ambaye anazungumza kuna uongo, akasema mambo matatu sasa hivi kukumbuka vizuri, lakini uongo wa kwanza amesema ni kumwambia kwamba mtu kwamba kuna dhambi. Huo ni uongo. Yaani kumwambia mtu kwamba kuna nini? Kuna dhambi. Huo ni uongo. Kwa hiyo dhambi haipo, ni kitu ambacho kimetengenezwa tu. Alafu anasema uongo mwingine ni kumwambia mtu kwamba anahitaji mwokozi. Huyo mwokozi mwenyewe hayupo, hakuna kitu kinaitwa mwokozi. Kwa hiyo huo ni uongo. Kwa hiyo wanawadanganya. Alafu uongo wa tatu ni kuambia mtu kwamba ataenda motoni. Unaweka hofu kwamba naona. Kaya imagine ni shetani na watu wanasikiza. Kwa hiyo wewe kwamba hakuna cha mwokozi, hakuna cha dhambi. Sasa ndio maana vita vya kiroho kama watoto wa Mungu lazima tupigane ili kuhakikisha kwamba tunanyang'anya shetani watu na kuondoa uongo ambao uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pia shetani anazuia watu wasiokoke, wasikubali kweli alivyosema, lakini amekuja kuharibu kwenye ile Yohana 10:10 asema mwizi haji ila ni kuchinja na kuua na kuharibu. Tajua hapa alikuwa anazungumzia wale ambao walikuwa ni Mafarisayo, lakini kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja, kuharibu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vya kiroho tunataka tuharibu ile mipango ya shetani. Shetani anataka kuharibu ndoa yako. Shetani anataka kuharibu uchumi wako. Shetani anataka kuharibu watoto wako. Anataka kuharibu afya yako. Na kama nikwambie, shetani hana huruma. Yaani shetani hana huruma, akipata nafasi ya kupiga anapiga sawa sawa. Kwa hiyo uliokoka kuna mambo makubwa ambayo lazima tupambane. Lakini nataka kukwambia sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini kwa upande mwingine shetani anafanya vita na watu waliookoka. Anafanya vita na sisi. Kwa hiyo nini? Kwa kushutumu watu, washutumiwa kwamba hivi mambo mabaya yanatokea kwako. Kwa hiyo shetani anafanya kwa watu waliokoka ushindwe kuja kanisani, ushindwe kufanya mambo mbalimbali. Anafanya vita na wewe. Anataka kukupa mashaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unaamini kabisa, unaweza kujua Mungu kweli yupo. Leo kwa naangalia kwa mtu mmoja anasema mimi sitaki kabisa kusikia huyu Mungu. Huyu Mungu kabisa, kwa nini akaacha huyu mtoto akafa? Kwa nini asingezuia? Jambo Afrika anakupa uwe na mashaka na Mungu. Lakini Mungu yupo. Hata kama kuna shida, hata kuna magonjwa, hata kama kuna kitu chochote, Mungu bado yupo, na Mungu ana nguvu, na Mungu ana uwezo. Tena katika ulimwengu wa roho, tunataka tumwambie shetani, tunatambua kama sisi ni washindi, tutapita kwenye shida, lakini Mungu wetu atatoa msaada. Ukishaelewa hivyo, utaweza kupambana katika ulimwengu wa roho. Hautakuwa mnyonge tena, hutamkasirikia Mungu. Ya Bwana bariki sana. Haleluya tena. Anataka upate ziki. Shetani anaharibu. Mbona mic iko imekaa vizuri? Shetani anaharibu ibada. Wewe shangaa, kanisani watu wanasinzia. Watu sasa hivi hawana tena ule ibada, ule na ibada.
Anatuma mawakala wake, nisikize vizuri. Shetani anatuma mawakala kanisani, anahakikisha kwamba anaharibu ibada, anavuruga kila kitu. Wanashangaa mnagombana, wanakwaya mnagombana, anashangaa mchungaji aliona wazee wa kanisa, anashangaa kuna vita inainuka. Huyo ni shetani ambaye anafanya kazi katikati. Sasa lazima na sisi tuhakikishe kwamba hatutoi nafasi, kama alivyosema Paulo kwamba msimpe shetani nafasi ya kuweka mguu. Kanisa ambalo litaelewa vita vya kiroho, nataka kuambia hakuna shetani wala kinyamkela wala kibwengo wala mawakala wala chochote kitachoweza kuingia, kwa sababu mko kwenye vita na mtakuwa mnaona kila ambacho shetani anafanya. Ndio shetani haogopi maombi, shetani anaogopa wale watu wanaoona. Kama katika ulimwengu wa roho unapangua mipango yake, na mimi nasema wakati umefika tutaanza kupangua mipango yake, kutungua hizo ndege za kichawi, tuharibu kila katika ulimwengu wa roho. Unajua kama kanisa liko katika ulimwengu wa roho haiwezi kuona haya mambo. Haya mambo hayawezi kutokea. Kwa vita vya kiroho ni vya muhimu sana. Hakuna ugomvi, hakuna chochote kinachotokea ambapo shetani hayuko nyuma. Kama anafanya kazi, kama shangaa makanisa yanagawanyika, kama kanisa kupigana katika ulimwengu wa roho, sisi kupigana vita wakati wa vita. Ulimwengu wa vita, ulimwengu vita vya kiroho vinapigana kabla ya vita. Yaani tunashinda kabla, yaani shetani anapokuja vita ilishapigana, tulishashinda. Haleluya tena, sema amina. Tulishashinda siku nyingi, amen. Kama itakuwa kupokea tu ushindi wetu. Nami nasema leo nyanyuka. Si hapo si kwa kufundishi ili nataka ukatoka kule kamsambaratishe shetani kwenye ndoa yako, kamsambaratishe shetani kwa watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye kanisa lako, kwenye kwaya yako, kwenye taifa hili. Tunashambulia katika ulimwengu wa roho, tunapigana vita, maana ni halisi. Vita vya kiroho ni halisi. Wachawi walali, mapepo walali, wanapanga njingo. Lakini na sisi kama tutajua tuko kwenye vita, kwa maana mimi nimefika mahali nasema maombi sio jambo la tukio, maombi ni maisha yako ya kila siku. Vita vya kiroho sio vya sasa hivi, vita vya kiroho ni kila siku. Kufunga sio kwa sababu ya tukio, tunafunga kwa sababu tuko vitani. Maana tuko duniani, lazima tupambane, tumnyang'anye shetani, tumshambulie shetani, achie. Sema nini tena? Achie. Haleluya. Achie. Na wakati umefika, lazima ataachia Tanzania, ataachia Dar es Salaam, ataachia King'ong'o, ataachia ndoa yako, ataachia biashara yako, ataachia kazi yako, ataachia, apende asipende, lazima ataachia. Sema amina kwa nguvu. Sema amina kwa nguvu, haleluya. Hatumwogopi shetani wala wachawi, amen. Tuna nguvu, tunaweza. Lakini huwezi na kufundisha, unajua hiyo level yako iko wapi. Usije ukajisema tu kwamba ukasema amina, sababu wapendwa, kwa kusema amina hii ni vita. Wewe unasema tu amina, unashangilia, anakuangalia. Anaangalia wewe unasema amina, anajua maisha yako. Maana na hapa nasema na nazungumza, kama kiroho chako hakiko vizuri, maombi ya vita, kupigana na shetani, achana nayo, waachie watu ambao wamefika kwenye ile level ya kupigana. Tutakuombea, tutakubeba. Haleluya. Ifanye tu unaweza kupigana wakati unajua tu. Kae ni halisi. Ni halisi, amen. Yaani ni halisi. Sisi ni viumbe vya kiroho, tunapigana katika roho, tunafuata huko huko, tunapigana walipopanda katika miguu yao, katika walipokaa pale, wanapofanya vikao vyao, na sisi tunaingia kule kwenye vikao. Leo niko kwenye maombi, nikiwa katika ulimwengu wa roho, huku nikasikia sauti ya wachawi wanasema, huyu tayari ameshatuona, kuna mahali anakwenda tayari, kama Mapepo, kuliko waganga, kuliko mizimu, kuliko shida, kuliko magonjwa, kuliko chochote. Kimoja sema amina. Watu wa Mungu, kimetumwa na Mungu kukusaidia, kimetumwa na Mungu kukuondoa hofu, kimetumwa na Mungu kukwambia sisi ni washindi na zaidi cha kushinda. Ni habari mbaya kwa wachawi, ni habari mbaya kama pepo, kama wakati wa kuachia watu wa Mungu umefika. Tunapigana, tunapigana kwa ajili ya watoto wetu, tunapigana kwa ajili ya hatima zetu, tunapigana kwa ajili ya taifa letu. Nyanyua silaha zako, wakati wa vita umefika. Vita kila siku tuko vita. Halo? Halo? Halo tena? Watu wengi wanaokoka wamekuwa defeated sana na shetani ameingiza ujanja wake kwamba watu wataka waombewe tu sasa. Hana nguvu ya kuomba tena yeye kama yeye. Tuna mamlaka hiyo. Ya Mungu abariki sana. Haleluya tena. Chuki, magonjwa ndani ya kwako, maskini. Hivi vitu ni halisi, nimeviona. Nimeviona. Nimepambana navyo sana. Pambana. Nataka nikusaidie na wewe sasa upambane. Utoke. Unaweza kuwa kitu chochote na hakuna anaweza kukuzuia, wapendwa. Watu wanazunguka, watu wanahangaika, wakati una nguvu, wakati una uwezo wa kuambisha wachawi, wakati una uwezo wa kuzuia yasitokee. Nataka nikufundishe kuzuia. Nataka nikufundishe kuzuia isitokee. Haleluya. Wewe mwambie kitu kimoja. Ayubu maskini ya Mungu. Ayubu maskini ya Mungu akafikiria kwamba akapata wazo zuri, nifuatishe vizuri. Ayubu akasema, hao watoto wangu hawamchi Mungu vizuri. Ayubu alisifiwa na Mungu, anamcha Mungu na nini. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mwelekevu sana. Alikuwa anampenda Mungu. Na Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, kwamba wakifanya chochote anatoa sadaka, kwamba hiyo sadaka iwatakase. Lakini sadaka alizotoa Ayubu hazikuzuia yale masikiliza. Shetani akaenda akahudhuria. Mimi sijui aliingiaje kwenye kikao cha Mungu, kati wa wana wa Mungu, shetani akaingia, akaanza sasa kwambie, akaanza kumchongea Ayubu. Yaani shetani anamchongea Ayubu kwa Mungu. Ambia wewe, Mungu ambie umeona Ayubu? Ambia wewe, Ayubu hakuchi bure. Ni kwa sababu, sikiliza hiki sentensi. Nisikilize vizuri. Ni kwa sababu wewe Mungu umeweka ulinzi juu yake, umeweka ulinzi juu ya watoto wake, umeweka ulinzi juu ya kile alichokuwa nacho. Katika kuomba na kutembea na Mungu, nikaja kugundua kwamba shetani hawezi kufanya chochote kama hajapewa ruhusa na Mungu. Kama shetani alikuwa mate anamtoka, nami nataka nikufundishe pale ambapo waganga na wachawi wanatoka na mate, lakini wanajua hawezi kukukosa kwa sababu umezungukwa na ukingo wa Mungu, umezungukwa na nguvu za Mungu, umezunguka na moto wa Mungu. Hakuna yeyote anayekuona. Umezungukwa, unalia bure wakati unaweza kuweka ukingo, unaweza kuzuia. Hakuna yeyote. Tuko ndani ya Yesu, tumejificha. Shida ni kwamba unajua kuna vita. Ayubu anashangaa kila kitu. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Kuna kitu cha ajabu sana nilicho cha ajabu. Kwenye moja ya mapigo yaliyotokea, pia inasema wakamletea Ayubu habari. Nisikilize, wewe ujinga wa kiroho unawatesa wengi. Akaletewa kwamba moto, sikiliza, moto wa Mungu umeshuka kutoka wapi? Mbinguni. Naomba nisikie vizuri. Mungu alimwambia shetani, Ayubu yuko mikononi mwako, fanya unavyotaka. Aliyetengeneza ule Kwenye ujumbe huu sitaki kuniambia amina tu. Sitaki ushangilie. Taka uingie kazini kutoka. Acha mambo yako, ingia kazini. Acha uvivu. Ndio wakati ambapo nasikiliza, ndio wakati ambapo ingia. Mtu mmoja nilisoma akasema, ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 59 au zaidi ya kumtumikia Mungu. Akaulizwa, kama leo unarudishwa kwenye ujana wako, kitu gani ambacho ungekifanya ambacho unafikiri umekosea? Hiyo mtu akasema, kama ningepewa nafasi, ningehakikisha natumia muda wangu mwingi kwenye magoti kumwomba Mungu. Ningetumia muda wangu mwingi kwenye magoti kumwomba Mungu. Kama ungemwomba Mungu, inawezekana hiyo ndoa usingeingia. Kama ungemwomba Mungu, inawezekana biashara usingeifanya. Kama ungemwomba Mungu, hiyo sehemu usingeenda. Hajakwambia usiende. Nimekuja kufungua macho ya watoto wa Mungu. Tunaweza kuona yanayoendelea, yanayopangwa na wachawi, yanayopangwa na majini. Kazi yetu ni kuzuia. Haleluya tena. Tunazuia, tunazuia, tunazuia hata kunyanyuka na maombi. Kama asubuhi unaomba, unafunga, usiku wa manane unaomba. Moja jambo Mungu aliniambia katika maisha yangu ili nifanikiwe ni kuamka usiku wa manane na kuomba kuanzia saa 8 ya usiku. Nataka ninyanyue watu mahali hapa, mlioko mahali hapa sasa, umetoka mahali hapa, achana shuka, chana kwa saa 8 ya usiku, pigania mume wako, pigania watoto wako, pigania ile kazi yako, pigania ile tumbo lako, changanya mapepo, kila mmoja amepanga, kila mmoja amesogea, kama na ulimwengu wa roho, vinatokea, vinafanyika. Wametoka hapa, sio kukuombea, tena kapambane, wakatoka hapa, tena kafunge, wakatoka hapa. Haleluya, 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 haleluya. Pamoja shangilia, bila ya Bwana ananyanyua kanisa na waombaji. Vita ni halisi. Wakati mmoja mtoto wetu wa kwanza Praise alitembea na miaka mingapi? Mwaka mmoja na miezi 6. Wakati huo nilikuwa kwenye maombi, ilikuwa maombi ya siku 7, masaa 24, nilitoka nyumbani nikaenda mahali. Mke wangu akaniambia, baba, huyu mtoto amechelewa, unaonaje tupeleke CCBRT? Wamefika pale wamtengenezee mambo yao, miguu ikae sawa sawa. Nisikilize, nikiwa kwenye maombi nikaonyeshwa yule mtoto amevaa kwato kwa chini, kana hawezi kutembea. Kwenye maombi nikaanza kushughulikia. Hey, nikakata ile kwato, nikasema lazima mtoto atembee sawa sawa. Tengeneza amani ya CCBRT iliishia hapo, na mtoto akatembea sawa sawa. Baba, tuna mamlaka katika Yesu. Haleluya. Umempeleka CCBRT bure tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili, kabla kumalizia, 12 mstari ule wa pili na wa nne anasema, na mtume anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa katika nje ya mwili sijui, Mungu alijua. Mtu huyo alinyakuliwa, si vizuri, mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo yajuzu mwanadamu ayanene. Kama Paulo hakutaka watu wamsumbue, akaambia anachojua alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Sasa kama alinyakuliwa mzima mzima, mnasikia vizuri, kama alinyakuliwa mzima mzima papo akaenda, Kwenye mbingu ya tatu. Maana yake nakwambia kuna mbingu ya pili, kuna mbingu ya ngapi? Ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mungu yuko kule kwenye ya tatu. Mbingu ya kwanza ndio tunaona nyota, tunaziona hapo zimekaa hapo, mwezi tunaziona pale. Lakini mbingu ya pili pale ndio yale mapepo na wale wakuu wa anga wamekaa. Ukisoma pale andika Mwanzo 1:14 inazungumzia mbingu ya kwanza. Andika kwenye kitabu cha Waefeso 6:12 anasema wakuu, anasema kwa maana, nisikie vizuri kabla kumaliza, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, nini? Juu ya nini? Falme na nini? Mamlaka na nini? Juu ya kuwa giza hili na nini? Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna falme, alafu kuna mamlaka, alafu kuna wakuu wa giza, alafu kuna pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naomba sikia vizuri ufuatishe. Andika Zaburi ya ile ya 74 mstari wa 20. Anasema utafakari agano, maana penye giza, maana wapi? Penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Maana penye giza katika nchi, katika hiyo mbingu ya pili ambayo tunasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ambao wakuu wanasema wakuu wa giza ni wachawi wote, waganga wanakaa kwenye kundi katika, wasema yamejaa matendo ya kikatili. Waganga vyakula vyao wengine Haleluya. Nisielewe sana, ila kwa neema ya Mungu Jumatatu ijayo nikipata nafasi nitaongelea mambo matatu ya kuzingatia unapopigana hivi vita vya kiroho. Alafu nitaweza kupa silaha zile ambazo zinaonekana pale kwenye Waefeso. Nisikie vizuri, nitakufundisha hili somo usilikose, kwa sababu wewe siku zote na saa nimeambiwa vaa silaha, unakuta mlokole kabisa kwenye maombi. Sasa navaa diria haki, navaa si nini, navaa si sio hivyo. Halo, si ndio unavaa hivyo? Sio maombi yako. Kama naomba sasa navaa si wewe tena unavaa silaha wewe utapigwa tu. Na silaha zako zote unapigwa. Kwa sababu sio swala ya kuvaa, linakuboresha. Haya ni maisha ya kila siku, vita vya kiroho ni maisha ya kila siku, sio maombi hampati sana mambo vibaya. Yuko mtumishi mmoja alikuwa anamwombea dada mmoja, alikuwa lina pepo. Sasa kumbe yule pepo wakifika kanisani pale kwenye mlango pale, pepo linatoka, anaingia kanisani na kemea pepo liko wapi? Nje. Si mpo, si vipofu. Akitoka linaingia tena, rudia hivyo hivyo, walikesha. Utakesha wewe, lakini Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie. Kwa hiyo nitafundisha mambo, nitataka nikufundishe uelewe. Haleluya. Nasema tena haleluya. Unaweza kutembea bila kuumwa kuanzia Januari mpaka Disemba, ukatembea. Unatembea kaumi. Inawezekana. Sema ndio, tukuulize wewe. Jinsi ambavyo kila siku unaumwa kichwa, sikio, nyusi, pua, kila sehemu, miguu, kila sehemu. Ukiamka asubuhi unasema kama nimekaliwa na shetani hivi, kakukalia wapi? Labda kalia. Shetani ikalia. Wengine anakudunda kama ngumi, wewe dundwa. Na hapa tembea. Hujajua siri. Ndio maana wengi wanataka tu kuombewa. Hii somo nataka nifundishe kwamba yaani kutibu, kuweka kinga. Tunakumbuka wao wanawekewa kinga. Wanavalia si nini? Mavi ya mbuzi, anajua ni kinga. Anatembea na kinga. Sisi tunayo kinga. Amen. Yaani mtu akikung'ata anakuta DNA ya Yesu, yaani malaria ya kufa yenyewe. Kila kitu. Usikose Jumatatu ijayo. Pale uliposimama kwa miguu yako. Piga tu makofi, kwani nini bwana? Haleluya. Sasa tumeanza tunapanda. Sasa hapa mimi nataka nikupe mbinu. Kapambane. Kapambane sasa, anza kuomba, anza kufunga. Na baada ya maombi haya, baada ya mafundisho haya, tuzae kizazi cha watu ambao wamejaa nguvu za Mungu kuomba huko mtaani. Yaani tutaona waganga wataama. Safari waganga wataama huko mitaani, sababu moto utakuwepo. Mbona amina yako nasema waganga wataama unaogopa? Sema kwa nguvu Bwana. Ninakuombea ulinzi hata kugusa. Amen. Wengine mmenikasirikia. Sasa mimi nifanye nini? Tabasamu tu Bwana. Amen. Yeah. Sasa weka mikono yako juu na kwenda kuomba wakati huu. Kuna mtu yeyote ambaye kati yetu hajaokoka kabla sijaomba, nimeshamaliza. Kuna mtu, weka chini kwanza kabla. Yuko mtu yeyote ambaye hajaokoka? Weka mikono chini kwanza. Hujaokoka. Usitoke hapa tumeongea maombi ya vita afu unatoka hujaokoka, utakuwa ukapigwa kibao kimoja. Unasikia Mandonga ana ngumi inaitwa ndoige. Inapigwa alafu inazunguka. Shetani akupiga ngumi ya ndoige. Kama hujaokoka ufanye haraka kabisa. Yuko mtu ambaye hajaokoka? Nyosha mkono wako niombe na wewe. Yuko mtu ambaye hajaokoka? Hajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka. Wote tumeokoka. Wewe umenyosha mkono.
Anasema kama umeokoka usinyoshe, ambaye hajaokoka. Amina. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu kwa njia ya mtandao ambao wenyewe hawajaokoka. Nataka turudie sala hii nyuma yangu afu nitakuombea. Kila mmoja wote sema, "Ee Bwana Yesu." Kwa sauti, "Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini kwamba Yesu alikuja akafa akafufuka kwa ajili yangu. Ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amina. Haleluya. Sasa wote weka mikono yako juu. Cha kufanya tu mshukuru Mungu. Hapa siwahubiri watu ambao hawajaokoka, na wahubiri waliookoka. Kama uko kwenye ibada hii, kuna hitaji ambayo uko unahitaji, sasa weka mikono juu, weka juu kabisa. Nitaomba na Mungu, nitaomba pia Mungu akupe neema ya kuomba. Na mipango yote ya shetani ambayo imepangwa juu yako itaachia. Kama kuna pepo anaingia mahali kwa bahati mbaya pia litatimka. Lakini ningetaka sasa, hebu ingia kwenye maombi, mwambie Mungu nisaidie niweze kuingia kwenye vita vya kiroho. Wakati nakuombea kwa sauti yako, Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako. Inaomba sasa kwa jina la Yesu, somo hili Baba umenipa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watoto wako ambao walikuwa wanateseka na mapepo ya wachawi, walikuwa wanawatesa. Kuanzia leo, kama mtumishi wako, kama nabii, ninang'oa kila kazi za shetani. Omba kwa sauti juu ya maisha yao, ninang'oa kila mipango yote katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa, tunakemea katika jina la Yesu. Kama kuna mapepo, yaachie kwa jina la Yesu. Toka, toka ndani mwao, toka uzito wa maombi, toka chia, toka chia, toka. Omba usiniangalie, toka chia. Nataka nione maombi yako, sijaona ukiomba. Kila mmoja omba, kila mmoja omba. Naomba neema ya kuomba ikae juu yako, kuomba usiku, kuamka saa 8 ya usiku, uweze kuamka, uweze kuomba, uweze kufunga kwa jina la Yesu. Omba na kuomba, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea kibali hicho. Inapigana na kuanga wanaokosea, wakuanga mahali hapa, wenye mamlaka wa eneo lako, inasambaratisha mapepo wachene, inasambaratisha yasikutese tena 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 tena. Omba, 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 omba. Kuna watu, kuna vitu mnapokea ya kuomba mahali hapa, unapokea mtaji ya kuomba mahali hapa, kuna watu wanapokea kazi, naona ya kuomba mahali hapa, wengine wanapokea uponyaji ya kuomba mahali hapa kwa jina la Yesu, wengine wanapokea promotion, wengine wanapandishwa cheo, wengine wanapandishwa cheo katika jina la Yesu. Pepo mizimu ya ukoo wa kwenu, pepo madhabahu za kwenu, pepo katika mlango unaenda kuomba, achia moto, achia moto. Wewe ni saa ya Bwana, wewe ni lango la Bwana tayari kwako. Kuanzia leo wewe kuomba, kuanzia leo maisha yako ya maombi ya kuomba tamale, maisha yako ya maombi yabadilike, yabadilike. Haya maombi hayo hayatamfukuza watu wa anga, bado sijaona. Haya maombi hayo hayatoshe kwa kutoa kwa umasikini. Haya maombi hayo hayatoshe kwa kutoa katika vile vifungo vilivyokufunga. Ninakemea, ninakemea, ninakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka hapa mzima, kama uliingia na moyo mzito, ukatoka na moyo uliochangamka katika jina la Yesu. Hawakuweze wachawi watakuona tena, bila kufunika ndani ya damu ya Yesu. Wachawi watakuona tena. Kama ningekuwa mimi wewe, ningeomba kwa sauti. Kama ningekuwa mimi wewe, ningeomba kwa kumaanisha. Umeombewa sana. Ni wakati wa kuomba peke yako, ni wakati wa kuamka, ni kanisa kuamka kwa jina la Yesu. Tumetumwa kuamsha kanisa lililolala, tumetumwa kuleta uamsho ndani ya kanisa, tumetumwa kuamsha, kung'oa, kuharibu kazi za kuzimu, tumetumwa kwa mamlaka inayoandika, tumetumwa omba na kuomba, omba vifungo viachie.
Asante.